Hii ni kutoka hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Ni story ambayo inawahusu watangazaji wawili kutoka katika vituo viwili vya habari tofauti. Namzungumzia Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku, wengi wao pia wanapenda kumuita DC wa Instagram. Lakini pia story hii inamhusu Masoud Kipanya, mchoraji lakini pia mtangazaji kutoka pale Clouds FM, ambao kwa pamoja pia story hii inahusu kuhusiana na ile kesi ambayo Masoud Kipanya alifungua dhidi ya Mwijaku. Kesi yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na suala zima la kashfa kupitia mitandao ya kijamii hususan Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ambapo Mwijaku alimuhusisha Masoud Kipanya na kumwambia kwamba anajihusisha na biashara haramu na madai ya kuhongwa ili kuwachafua viongozi wa serikali akiwemo rais. Sasa taarifa rasmi iliyotoka muda mchache uliopita inasema kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar imepanga kusikiliza mapingamizi manne ya kisheria yaliyowasilishwa na Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku dhidi ya mashtaka ya kashfa yanayomkabili kutoka kwa Masoud Kipanya. Na mapingamizi hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 17 ya mwezi Oktoba 2024 mbele ya Jaji David Ngunyale. Amri ya kuanza kusikiliza mapingamizi hayo kabla ya kesi ya msingi imetolewa na Jaji Ngunyale baada ya kupokea hati ya utetezi ya mawakili wa Mwijaku, ambapo wakili wa Kipanya alikubaliana na amri hiyo. Katika pingamizi hilo, mawakili wa Mwijaku wameiomba mahakama ifute kesi ya msingi kwa gharama, wakidai kuna kasoro za kisheria kama uwezo wa mahakama kusikiliza kesi hiyo, makosa katika uthibitishaji wa maelezo na kukosekana kwa vielelezo sahihi. Katika kesi ya msingi, Kipanya anamdai Mwijaku fidia ya shilingi bilioni 5.5 kwa kumkashifu kupitia Facebook pamoja na mitandao mingine ya kijamii, akimuhusisha na biashara haramu na madai ya kuhongwa ili kuwachafua viongozi wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni taarifa ambayo inamhusu Mwijaku pamoja na Masoud Kipanya kuhusiana na mwenendo wa kesi yao, kesi ya madai ya fidia ya bilioni 5.5 ambazo Mwijaku anatakiwa kumlipa Masoud Kipanya kutokana na kashfa pamoja na kumpakazia taarifa ambazo sio za kweli, kwa mujibu wa kesi hiyo ambayo imeripotiwa hivyo. Nini maoni yako kufuatia uamuzi huu wa mahakama kwenda kusikiliza mapingamizi ya Mwijaku dhidi ya Masoud Kipanya mnamo Oktoba 17, 2024? Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates ambazo zinakujia kutoka hapa VOT Media. Make sure umsubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.